Asante, mimi naitwa James Mang'amba, natoka Dar es Salaam. Ni mwelimishaji, mtaalamu wa mambo ya biashara na uwekezaji, lakini mkurugenzi wa kampuni inaitwa Breakthrough Performance ambayo inatoa ushauri hasa hasa kwa mabenki na taasisi za kiafya. Lakini vile vile mimi ni rais wa mtandao wa wafanyabiashara barani Afrika unaitwa African Trade Network. So nimekuja hapa Mbeya kwa heshima kubwa ya watu wa Baraka Radio ambao walinialika nije kuzungumza na wakina mama hapa Mbeya.
Okay. Najua walifanya promo kubwa sana kwenye redio kabla ya kuja hapa. So kwa wewe ambavyo umeona promo ambayo imefanyika, encouragement ya watu kuja ambavyo imefanyika, vipi nakupa picha gani hasa kwa mama wa Mbeya?
Mambo ni mazuri, watu ni wengi, akina mama wa Mbeya siku zote wako mstari wa mbele. Mamia akina mama walikuwepo hapa, na licha ya mimi pia kufundisha somo hili, nimefurahi sana kusikia masomo mengi sana mazuri ya afya yaliyokuwa yanaendeshwa. Unajua, afya ya uzazi wa wanawake, jinsi ya kushughulikia magonjwa sugu yasiyoambukizwa na elimu ya malezi ya watoto. Kwa kweli ilikuwa ni siku muhimu sana, nimefurahi sana.
Okay. Tunafahamu mambo mengi ya kibiashara ya wakati huu wa karne ya 20 na 21, mengi sana yanaendana na teknolojia, na hapa ulikuwa na wamama na tunafahamu kwamba wamama wengi hawako exposed kwenye mambo ya mtandao. So umepata changamoto gani katika kuwaeleza mambo ya kimtandao?
Unaenda polepole, unaangalia tu yale ambayo unaweza ukayafafanua. Na siku zote unapowapa labda jambo la kufanya ambayo ni la kiteknolojia, pia unatafuta mwafaka wake. Kwa mfano unaposema kaangalieni YouTube mtakutana na elimu yangu, wengi hawaelewi, wengine hawaelewi YouTube nini. Kwa hiyo unawapa vitini vya masomo kwamba hivi somo fuatilieni hapa, au unavyoambia hiki kitabu unaweza ukipata kwenye ebook au electronic version ya kitabu pia, kwa sababu ya muda walionao na kizazi chao hawaelewi baadhi. Kwa hiyo unawaambia kabisa kitabu chenyewe dhahiri ni hiki hapo. Kwa hiyo ni hivyo vokali, yani unavyozidi kwenda, kila unapoongea kitu ambacho unajua kwao kitakuwa ni changamoto kiteknolojia, unatafuta mbadala wa lile jambo katika mazingira ya kawaida.
Okay.
Na kama ni teknolojia rahisi rahisi, basi unawatia moyo waweze kujifunza zile teknolojia.
Okay, na kwa nini umeamua kustiki na wamama na wababa tumeona umewaweka pembeni kwa leo? Kwa nini hujaanza na wababa?
Sio mimi. Ni Baraka FM ndio wamepanga hiyo program, na waliponialika kama mwalimu wa uchumi na biashara nikasema ndio. Kwa hiyo labda kwa nini wao wameamua kubase na kina mama na sio watu wote, hiyo nafikiri wanaweza wakalijibu wao zaidi.
Okay. Lakini kwa wewe unavyofikiri kati ya wamama na wababa, wapi ambao ukiwaeleza mambo ambayo ulikuwa unaeleza leo, wapi wanaweza wakaelewa zaidi?
Kuna mtu mmoja kutoka rafiki yangu kutoka Afrika Kusini anapenda kusema kwamba ukitaka jambo mliongelee kwa miaka nenda rudi, wao waambie wanaume, lakini ukitaka lile jambo lifanyike waambie wanawake. So wanawake ni doers, ni wafanyaji zaidi. Lakini vile vile wanawake siku zote wanakuwa na mwitikio wa hali ya juu katika kujifunza, katika kujiendeleza, masuala mazima ya kimaendeleo. Wanawake wanakuwa ni wepesi kuact, wanaume ni wazito zaidi. Alafu vile vile kilichonifanya mimi nikatoka huko nilikotoka na kuja hapa, kwa sababu unapomsaidia mwanamke impact yake au athari au tuseme ule mguso unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ukimsaidia mwanaume. Ndio maana nasema ukimsaidia mwanamke umeisaidia jamii nzima ya iliyopo.
Okay. Mzunguko wa biashara na marketing ilivyo kwa sasa kwa bara la Afrika na Tanzania, ukilinganisha wakati wa John Pombe Magufuli hayati na Mama Samia, unaona kuna utofauti wowote?
Yeah, kama nilivyosema wakati nafundisha, sio tu Tanzania lakini dunia nzima au tuseme hapa barani Afrika kuna mipango mingi kadhaa inayopelekea watu waweze kufanyika kwa biashara kuwe ni rahisi zaidi. Kwa mfano sasa hivi kuna ile kuna ule mpango unaitwa mpango wa soko huria barani Afrika, African Continental Free Trade Area, ambayo itaruhusu sasa sisi kama Watanzania tuweze kufanya biashara na nchi zingine za Afrika, nazo nchi zingine zifanye huku na kule. Kwa hiyo unakuta kwamba nafasi ni kubwa zaidi kwa sasa ya kufanya biashara kuliko nyakati zingine, kwa sababu bara la Afrika limeshafunguka zaidi. Kwa mfano makubaliano haya yalitiwa mkataba mwaka jana mwezi Januari kwamba kila nchi iweze Vikwazo vya kufanya biashara na nchi zingine, na nchi karibu zote, nchi karibu zaidi ya 40 na za Afrika zimekubali kwamba zitaingia kwenye mpango huo wa kufungua milango kwa ajili ya nchi zingine.
Okay. So kwa neno moja la mwisho la kumalizia, wamama ambao hawakutokea leo katika semina hii ambayo ulikuwa unatoa neno, unawaambia nini hawa wamama ambao hawakuhudhuria siku ya leo?
Unyanyasaji wa wanawake wa kimwili, kingono, kifikra unaanzia kwenye mambo ya uchumi mara nyingi sana. Kwa hiyo mwanamke anapofanya juhudi za kujiinua kiuchumi pia anajitenga na haya manyanyaso na ugandamizaji wa kila aina. Kwa hiyo niseme kwamba ni wakati sasa, nafikiri mfano tunao kuona kwamba tuna rais wa jinsia hii, ina maana kwamba dunia imefunguka kwa kina mama. Kwa hiyo wafanye bidii, waepuke zile fikra kwamba wao ni watu wa mwisho tu na mfumo dume unawakandamiza. Hapana, wanao nafasi ya kufanikiwa kama vile watu wengine au wanaume kwa ujumla.
Okay. Tunashukuru sana mwalimu kwa time yako, Jof Info TV na watazamaji wote wa Baraka FM.
Asante, shukran.
Ukiwa unatafuta masoko kwenye nchi hizi usitumie pesa nyingi. Ziko njia rahisi. Njia rahisi mojawapo ni kwenda kwenye maonyesho mbalimbali ya nini? Ya biashara. Kwa mfano kwenda Zambia kwenye maonyesho ya biashara, unajitambulisha, unatambulisha bidhaa zako. Jamani, haya mnayofanya hapa mnatutambulisha sisi kwa sisi, mnatambulisha hata nje ya nini? Ya nje ya nchi. Ndio tunavyokwenda namna hiyo. Au kama utaamua kuwekeza basi tumia mitandao ya kijamii ambayo ni bei nafuu. Namba 7, nafikiri ndio pointi za mwisho mwisho hizi. Hii ndio pointi ya mwisho. Nataka niseme hivi. Watanzania tuko nyuma sana kwenye kufuatilia support ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mna habari kwamba serikali ina mikakati mingi sana ya kusaidia wafanyabiashara, lakini wengi wetu hatufahamu. Na hata ukitoka nje ya serikali kuna initiatives, kuna mipango mingi. Kwa mfano niulize swali, ni wangapi hapa ni wanachama wa shirikisho linaloitwa Tanzania Women Chamber of Commerce, TWCC? Nyosha mkono hapa nione kama kuna mtu ni mwanachama wa chama hicho. Naam? Wala eh? Basi kwenye mkutano utakaofuata mimi nitakuja basi na rais wa mkoa wa Mbeya, anaitwa mwenyekiti wa wanawake wa hicho chama kwa mkoa wa Mbeya. Au waelezeeni. Kwa nini? Kwa sababu kupitia huko mtapata partnership, mtapata connection, mtapata ubia, mtapata taarifa ambazo mnazihitaji ili muwe wafanyabiashara wa kimataifa. Andika hiyo TWCC kwenye notebook yako. TWCC. Yaani ni Tanzania Women Chamber of Commerce. Sasa Dar es Salaam wananitumia sana, huwa wanaongea kwenye mikutano yao. Nimekwenda Mtwara, niko karibu kabisa na yule mwenyekiti wa mkoa kule. Hapa Mbeya pia tutapata kumfahamu na pengine atakuja Baraka FM atoe mafunzo kidogo, watu wafahamu, kwa sababu tunaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kuna fursa nyingi zimetuzunguka lakini hatufahamu. So, ndugu zangu, nimalize kwa kusema hivi. Nyinyi ndio tegemeo la nchi hii. Akina mama mna nguvu sana. Na kama hamtaki kuamini, saizi rais wetu ni nani? Na umeona mambo anayoyafanya? Mimi nampenda Mama Samia.